Hapa sasa sizungumzi habari ya watu, tunazungumza elimu kuhusu umri. Sasa hao watu tunawaacha, tunarudi kwenye elimu kufuatana na umri. Umri wa kuoana mpishane kidogo. Wengine wanaume wadogo, wanawake wakubwa, lakini mwanamke akuzidi miaka 3 hapo sio mbaya kama mmecheza wote. Lakini mwanamke akikuzidi miaka 10, kuna tabia za umri na fikra ya kiumri. Mimi umri huu siwazi kuwa pilot. Hata ajira nakataliwa tayari. Hata shetani anaanza kunifuta. Niliwaambia ukiona nina kesi ya mashamba, sina kesi ya kupiga roba mtu. Hapa nawaza tofali, wakati msichana wa miaka 20 anawaza kwenda saluni. 30,000 hiyo mimi nawaza kununua tofali. Na hofu ya maisha ujue. Yeye 30,000 anataka aende saluni, kwanza ndogo. Kwa hiyo nitamuona mharibifu wa fedha, na yeye ataniona mimi nimeona tofali bora kuliko yeye. Ndio ugomvi unaanza. Hata mazungumzo yenu yatapishana kwenye umri pia. Mawazo yenu na fikra zenu na mitazamo yenu tofauti. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kama imetokea basi waendelee. Wanasema watu mapenzi hayana umri, lakini tunashauri. Kuna kitu bora lakini si kizuri. Kizuri lakini sio bora. Unaweza kununua kiatu kizuri lakini sio bora. Kuna mambo duniani bora lakini sio mazuri lakini sio bora. Jambo hili zuri lakini sio bora. Sio mbaya.
Mwanaume huyu mzuri lakini sio bora.
Mwanamume huyu mzuri lakini sio bora. Kwa hiyo wavulana wapishane na wasichana miaka 5, miaka 3. Yani mwanamume awe mkubwa kidogo, kwa sababu wanawake hawa wanazaa. Mara nyingi wanazeeka mapema kwa ajili ya mambo ya uzazi, wanachoka. Mtakutana tu, mtafanana. Akiwa mkubwa sana atazeeka mapema. Pia kuna tabu ya kumtambulisha baadaye, hata kufuatana. Mazungumzo yenu yatakuwa ya ugomvi. Mahali popote unapokwenda naye watu watakuuliza nani? Mamako. Utakuwa kama interview, mke wangu. Unauliza nini? Babako. Unakuwa kama interview sio, mke wangu. Unaona? Kuna mambo pia ya kimwili. Utashindwa baadaye, unapata tabu. Kwa hiyo ni vizuri wanawake walika wapo, ikitokea bahati mbaya kama ni mimi miaka 40 ndio naoa sasa, unamuona. Ukiwa msichana ngumu, ukiwa mzee ngumu. Kwa hiyo miaka 40 hata hamu ya kuoa imeisha. Unaangukia popote pale. Lakini kama bado vijana, mwende na vijana wenzenu. Msichana yeye na kijana mwenziwe. Huyo mzee huyu anakupotezea muda tu. Na kwanza mara nyingi wasichana wazee hawapendi. Umri ume utanipenda, unapenda hela yangu. Nikicheka kama nalia hapa napendwa nini? Hapa unapenda hela yangu. Hapa meno yote yashangoka. Nikisema nakutemea mate kama namwagia bustani ya mchicha huyu. Wewe utakomaa kwa ajili ya mane yangu tu. Wasichana ukisikia mimi napenda wazee, bora wazee, ni wasichana wavivu. Hawataki kuwajibika, wanataka kubembelezwa, wakudeka. Vijana wazee wanawaambia mbovu. Akiharibu mzee anambembeleza. Kwenye psychology mzee anaona naye kijana. Anakumbatia kisichana kwenye psychology. Kule nyumbani anapigwa show na mama, anaswagwa. Haya akipata kisichana anajua naye kijana. Kwa hiyo wazee wameharibikiwa kisaikolojia huyo. Wanataka kurudi vijana. Wasichana nao wanaona wavulana wenzao wanawaambia lolote, hakuna kubembeleza. Wasichana wako wengi, mvulana atambembelezaje? Kileta kiburi anamwambia toka. Sihitaji kiburi chako. Lakini kule kwa mzee anabembelezwa, anapigwa pigwa, anaona raha. Na mzee ana hela kustaafu, akitaka simu ya 300,000 ananunuliwa. Kijana ana hela boda boda atakununulia simu ya 300,000. Pokea kiswaswadu. Tutanunuaga baadaye ujue. Kwa hiyo kijana buku yake 5, mzee kule wazee wana hela zao wanawapa tu. Na wasichana kule hawatufuati wazee kwa sababu wanatupenda. Akupende wapi? Kupendwa hata kumekwisha. Hata hamu ya kuoa. Wewe ukitazama hivi hata ukumuona kwenye umuoni vizuri. Wanafuata hela. Wewe hawa wasichana sema tunataka watu wazima. Aende kijijini akaite mtu mzima. Aendi, wanataka wa mjini wa mafuta mafuta. Na hela wanazo, wana plado kubwa. Sponsor mfadhili tu. Wakati wewe sio mume, mfadhili. Kwa hiyo ni umri, ni vizuri muane. Mna hela, hamna hela. Umri ufanane, mwanamume awe mkubwa kidogo, wa kike huyu awe mdogo. Kwa nini unajua? Mwanamume ni mtoa majibu ya maswali ya familia. Ndio maana tunasema mwanamume usilie. Watu wanalaumu sana, hao wanafundishwa wanaume kutokulia. Maana yetu asilie mapema. Mbona aliaje wewe mtoa majibu ya maswali? Umetokea msiba wewe unalia, atafunga turubai nani? Tulia kwanza, utalia baadaye. Sasa wote mkianza kulia kuna jambo. Hakuna ada mama analia na wewe unalia. Kuna jambo. Mtoto aone tumaini, ndio maana tumetengenezwa hivyo. Na watu hapo wanalaumu sana, wamefundishwa hivyo asilie, mwanamume usilie. Sisi watoa majibu ya maswali ya familia.
Utakiwi kulia mapema. Yaani sisi umetokea msiba, tunamkuta mke wako amenyamaza, wewe mwanamume ndio unalia. Wote tunaondoka, utaona mambo ya kijinga. Sio nataka tuelekeze tunafanyaje hapa. Tulia. Komaa kwanza.
Sasa machungu amenishika.
Uchungu upo, akivumilia kwanza utalia baadaye. Haujakatazwa kulia. Hakuna kukataza kulia. Kwanza tupange mipango hapo utalia. Kwa hiyo mimi wala hujakataza kulia. Ndio maana tunasema usilie kama mwanamke, wanaona kama wanakashifiwa. Usilie kama hivyo. Waache wanawake walie, waombolezaji. Hata Bible inasema tuwapate wapi wanawake waombolezaji. Haijasema tuwapate wapi wanaume waombolezaji. Jambo dogo wanalia wao kwanza. Kuna wanaume wanalia mapema, nyumba imekufa hiyo. Hakuna chakula unalia. Wapi? Kwa hiyo ni vizuri umri. Muhimu sana umri. Haya mambo ya kivivu ya kutaka kulelewa na wazee haya, unapotezewa muda. Wazee ujana wake aliutumia wapi hapo anakuja kupotezea. Haya mambo ya kivivu ya wasichana kutaka kuolewa na wazee, wanakimbia wajibu, wanahitaji kutunzwa. Utasikia wazee wanatunza. Wewe umelelewa kutunzwa? Babako ameshakutunza. Huko na umri wote unataka kutunzwa tu. Wazee wanatunza, wanaenda kama watumwa kwa ajili ya hela. Unaongozana na mtu mpaka unapata tabu ujue. Unasema tangulia tutakutana huko huko. Una raha kumtambulisha kwa watu unashindwa, huyu mwenzangu. Mwenzio unacheza naye singeli. Sema huyu mume wangu kwa ujasiri. Utapata wapi ujasiri? Mzee mwenyewe akitazama pale anasinzia. Na hawa wasichana wadogo wazee wazee mnao wanawatoroka sebleni. Wewe umesinzia sebleni, wazee wanatoroka. Kwa hiyo hii tamaa, hii tabia za umri, kuna tabia za umri pia za uzee kutaka wasichana wadogo. Kuna tabia za umri za wasichana kutaka wazee. Na kule wasichana hawaendi kwa ajili ya kuwapenda, hela na uvivu na kubembelezwa. Tulia, waneni hivyo hivyo, pambane wenyewe pamoja. Watoto wanataka waletwe na wababa vijana na mama vijana, hata akili zao zitakuwa vizuri. Unazaa na mtu kabisa nguvu zote zimeisha. Ndio maana nimekwambia hata jogoo ili upate vifaranga wazuri, lete jogoo kijana. Umri huu sasa mimi unazaa mtoto hata akili itapungua. Umri huu miaka 60 unazaa mtoto, wewe mwenyewe akili yenyewe imepungua. Unazaa mtoto pia na akili imepungua. Halafu hapa umri huu mimi raia wa nchi mbili naweza kufa wakati wote. Hatusemi kwamba kijana hafi, lakini unamtengenezea mtoto uyatima wa lazima ujue. Umri huu unakuta mtu kazaa eti miaka 60. Umezaa umejizaa. Umri huu miaka 60 anataka kuoa tena. Unaoa unajioa. Wewe unajioa mwenyewe ujue. Tulia vijana, wanene katika umri ambao umekubalika. Hauna utafiti lakini ndio vizuri. Kwa sababu kuna majukumu, kuna wajibu, sio mahusiano ya mwili tu.
Okay. Mzee, hapo hapo tukibaki kwa upande wa vijana, tukiwa kwanza kidogo kwenye mahusiano, lakini tukiwa vijana katika utafutaji, kuna kilio kingine ambacho labda tunaweza tukapewa ushauri hapo kutusaidia. Kuna ile kusema kutoboa, kuna watu wajua wale wanakuwa wanabana, labda unakuta katika fani fulani, labda mimi ni mwanamuziki, wanamuziki nao wanalia, labda bwana kuna watu fulani wanabana, labda mimi Harmonize Diamond ananibania, mimi Alikiba Diamond labda ananibania, au mimi Marioo Diamond ananibania. Hii hapa hii tunaiwekaje wekaje hii kwamba vijana tunaweza tukafanyeje ili kwamba kile kilio chetu cha kusema tunabaniwa, yani labda nataka niingie kwenye siasa, naogopa labda kuna viongozi wakubwa watanibania, nataka niingie kwenye mpira huku kuna wengine watanibania.
Hatuhitaji watu wa hofu wa namna hiyo. Hata hao ambao wamefika huko walijaribu. Wangekuwa na mawazo hayo kwamba anabaniwa, hayo mawazo mfu. Mtu kama huyo hafai hata kuwa kiongozi. Hao waliofika huko walibaniwa lakini wamepenya. Tunahitaji uthubutu. Hiyo ni afya ya akili. Kuona kuna mtu anakubania. Nilikuwa na kijana mmoja hapa juzi nilizungumza naye, nasema kuna watu wanafuatilia maisha yangu. Nikamwambia nionyeshe hao watu. Hanywi pombe, hali ngada wala ndumu, lakini anaona watu wanaombania. Nikasema nionyeshe basi hata wawili, hana hata mmoja. Ujue hiyo wanahitaji mazungumzo, ni afya ya akili. Wewe wakufuatilia maisha yako una nini wewe? Huna chochote. Yaani mtu aache kazi zake afuatilie maisha yako wewe. Mtu aache kazi zako akubanie wewe. Wewe pambana, kama Mungu ameruhusu hakuna atakayebana. Mungu akikubali kwenye maisha yako, akikupa kibali, hakuna atakayebana. Lazima utoke tu, lazima. Ndani ya mwaka mmoja. Si mnamuona wewe Mandonga? Wakati wanataka kuchaguliwa kwenda kucheza pambano watu walikataa. Wa nini huyu? Lakini mpango wa Mungu, safari ya maisha anayejua Mungu. Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo. Akisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Ile kubaniwa ile ni mtihani. Maisha yana mitihani, lazima ushinde mitihani ili utoke kama gold. Wewe peke yako.
Anaandika kwenye Ayubu sura 42 mstari wa 2, najua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayazuiliki. Hakuna mtu anaweza kuzuia makusudi ya Mungu. Hapa tulipo tumefika kwa makusudi ya Mungu. Nani anibanie? We pambana, panga mipango. Mipango una lengo lako. Lengo lina mpango. Hujatengeneza mpango na watu wamekubania. Hiyo afya ya akili hiyo. Aliyekubania nani? Sasa ukimuuliza aliyekubania nani, amekubania kwa vipi? Hana maelezo. Au anahitaji matibabu ya afya ya akili. Unajua mimi nimetengeneza malengo baada ya kustaafu. Lengo. Lengo langu kuwahubiria watu wengi. Miaka 30 sikujulikana. Na watu wanaona wewe unasema kwenye vyombo vya habari, huu ndio mpango wangu. Mpango una lengo. Na kwenye mpango huu nimejulikana sana. Kwa matusi, kwa kupongezwa, kote nimejulikana. Nilikuwa sijulikani mimi, niko miaka 30 kanisani. Lakini ni miaka mmoja nikajulikana. Sasa mpango wangu ndio huu kwenye vyombo vya habari. Wewe ukinilaumu, huu ndio mpango wangu mimi. Kutengeneza rasilimali watu, sio fedha. Ukija kunihoji hapa wala sikudai hela. Lakini wewe umenitengenezea rasilimali watu. Watu hawaelewi ujue. Anataka hela, anataka haraka haraka hapo hapo, una watu wananibania. Ni mchakato kufanikiwa. Kama vile unavyozaliwa unaanza kutembea, unaanguka, unasimama. Ungesema unanibania kutembea, ungebaki kiwete. Unapambana hivyo mpaka unatoka ngeu. Unapambana, mara umeng'oka jino, mpaka unatembea. Baadaye unaenda mwenyewe wapi, sokoni wapi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri ni afya ya akili. Yaani mtu akikaa hivi anaona kuna watu wanambania. Kuna watu wananizuia. Yaani hata hawajawahi kusema kwamba tunakubania huyu. Hiyo ni afya ya akili hiyo. Afya ya akili sio ugonjwa wa kichaa. Mimi na taasisi ya afya ya akili na Binti Bahati. Tumesajili taasisi ya afya ya akili. Kwa hiyo ni wengi hawavuti bangi, wengi hawanywi pombe, wengi hawavuti, hawatumii ngada unga, lakini wana matatizo ya afya ya akili. Akikaa hivyo anaona kuna watu wananibania, kuna watu hawanipendi, anahitaji msaada mkubwa ujue. Kuna watu wananifuatilia. Yaani wewe ufuatiliwe, watu wasimfuatilie rais wa nchi wakufuatilie wewe. Yaani wewe utambulike hata na mwenyekiti wa kitongoji, huyo anakufuatilia una nini? Yaani mimi hapa nikae niseme kuna watu wanafuatilia maisha yangu. Kwa lipi sasa? Kwa halafu hata akinifuatilia atanifanya nini? Sababu mtu anakufuatilia awe na nguvu ya kukufanya jambo. Hana nguvu yoyote. Yaani mimi na ndoto yangu ife eti namuona mtu ananifuatilia. Huo ni ugonjwa tayari, au ni wagonjwa wanahitaji tiba ya afya ya akili kwa mazungumzo, kwamba hata kama mtu anakufuatilia hawezi kuzuia mafanikio yako kama umepanga mpango, una lengo na una mpango, mtu hawezi kuingilia ule mpango wako. Hata wewe hapa umekuja mpango umeupanga, tumezungumza, mtu hawezi kuzuia hiyo. Na hiyo inawatesa vijana wengi, watu wananibania, yaani yeye yupo kwa ajili ya watu, anataka hiyo kubebwa tuliosema hiyo,
Nataka nisifanikiwe. Connection.
Usifanikiwe kivipi? Mimi unaona nalima mimi. Mimi na rafiki yangu ana miaka 80, tunachonga wote vinyago, yuko Mkuranga. Alilima ufuta akapata hela nyingi tu. Unalima, yani lile lengo lako, tengeneza mpango. Mpango wa kwako wewe. Alafu achana na watu wanaokubania. Si wako watu wazuri wapo. Dunia isina watu wazuri. Kwa nini uambatane na watu wanaokubania tu? Yaani watazame watu wanaokubania, hata mzuri mmoja umuone, tunakwambia ni afya ya akili hiyo. Hiyo ni afya na inawatesa vijana wengi wasiovuta unga, wasiovuta bange, wasiokunywa pombe, lakini hiyo inawatesa.
Kuna hata hii ya kwamba unatamani kufanya kitu lakini unahisi utakataliwa. Namuona msichana mzuri, naona ananifaa kila kitu, lakini nahisi atanikatalia. Nahitaji kuingia labda kwenye sehemu fulani, labda kuomba kazi, ila nahisi nitakataliwa.
Hiyo roho ya mtu hakulelewa kufundishwa ujasiri na kuthubutu. Kwa sababu hiyo inatokana na malezi. Kwamba nikiamua jambo langu nasonga mbele. Hawa watu walikatishwa tamaa tangu watoto. Kila kitu huwezi. Wewe huwezi. Tunatengeneza kizazi cha namna hakiwezi. Hata akiwa mtu mzima anaonekana hawezi. Kwa hiyo kila kitu anahisi kwamba hawezi. Sauti ya kutoweza iko ndani yake. Hatukuandaa kuwa majasiri kwamba nikiamua naweza. Kitu nilichosikia ndani yangu naweza, roho ya kuthubutu. Hatukuandaa spiritual. Kuna vitu vitano vya kumfanya mtu afanikiwe kwenye maisha. Spiritual information, knowledge, power, time. Kwa hiyo mtu huyu hana nguvu ya kiuchumi, hana nguvu ya ndani. Hawa watu wamelelewa tu, kila kitu hawezi. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Sisi tumeenda kuchimba dhahabu sasa, maini, makongorosi, matunda, sichunya, Miaka mingi bila kujua unaenda kwa nani. Sio unatoroka kwenda South Africa bila kujali, unasonga mbele. Nimezaliwa mwenyewe, nimezaliwa bila kitu, taondoka bila kitu. Vitu vyote viko duniani. Kama hakuna aliyezaliwa na ndazi wala nepi. Mtu angezaliwa na nepi, familia nzima ingekimbia. Kama vitu wamepata hapa duniani na mimi napata, wao kina nani? Songa mbele katika ndoto zangu. Mimi nimechimba dhahabu Chunya. Nimetoroka kwenda Afrika Kusini. Nimeenda mpaka Malawi. Ni kusonga mbele tu kwenye maono yangu, kwenye ndoto yangu. Kwenye ufunuo wangu uliomo ndani. Hiki ni kizazi kilicholelewa cha kushindwa tangu utoto. Kwamba huwezi, huwezi. Haya malezi yanabomoa watoto. Haya malezi yanabomoa familia. Haya malezi ya kila kitu hawezi. Hata mtoto hapa akija kwangu akisema nataka kujenga kiwanja cha ndege, nasema okay, kama hujajenga wewe atajenga wajukuu zako. Hiyo ni ndoto na maono. Ndio maana mimi najiita bilionea. Watu wanakuangalia chini mpaka juu. Huyu naye mimi sitangazi, mimi natangaza familia yangu baadaye. Wajukuu zangu natabiri. Maana Biblia inasema tunatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka kama kuhani, kama nabii. Kwa nabii Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Nani atakayesimama kuziba mahali palipobomoka? Nani atakayetamka juu ya uumbaji upya kwa safari ya maisha? Sasa kama watoto wanalelewa hivyo, kila kitu hawezi, kila kitu hawezi. Mimi natembea na mtu mwenye imani ya mwenda wazimu. Imani ya mahafali. Unapokea cheti, unakula sausage, unakula ndafu, unakula pilau, matokeo zero. Lakini umeshakula tayari. Tembea na imani hiyo. Nikisema nitanunua treni, nahitaji mtu aseme amen. Kia nitazame huyu naye chini mpaka juu. Hicho ni kizazi ambacho hakiwezi, kimetengenezwa kutokuweza. Kinatembea na hofu ya kushindwa. Yaani yeye anataka kujitengeneza mtu wa thamani wakati wote, si wa kushindwa, mtu bora. Lakini hakubali yeye mtu wa kushindwa. No. Watu wanaopanda hata kupiga boxing kwenye ring, anajua kuna kupigwa pia. Kuna kushindwa pia, kuna knockout. Unaona? Watu wanapanda hivyo, watu wa mipira, hata timu ya Ndondo icheze na Real Madrid leo, ukiwauliza Ndondo, watu wa Ndondo watakwambia tunashinda.
Piga hawa.
Wao watu wa Ndondo sasa tunapiga na washabiki wao wanashangilia. Wanasema tutashinda, ile imani ya mpira ya watu wa Ulaya. Umefungwa magoli 5 bado wanashangilia. Hawanyamazi, wanashangilia. Dakika 90 na wameongeza dakika 2 wao bado wanashangilia. Mpaka filimbi ya mwisho ndio wanaondoka hapa duniani mpaka waingie kwenye sanduku au mwanandani, ndio mwisho wa safari ya maisha. Kwa hiyo hawa watu hawa, hata watu wa mipira wananifurahisha sana. Ndondo Cup hii, kachukue timu ya Ndondo Cup. Kaichukue kule ikacheze na Real Madrid, watakwambia tunashinda. Kwa hiyo mimi nafikiri kaichukue ile ya Keko kule na waambia tunashinda. Lakini haya maisha yanatengenezwa, ndugu mtangazaji, yanatengenezwa kwenye familia, waone baba na mama walivyo wapambanaji. Lakini pia unamrudisha mtu kwenye imani ya Mungu. Kila kitu, hata kama kinashindikana, baba hakuna ada, unamwambia Mungu wetu yupo. Hata kama hela unayo, umwambie nakupa tu, unamwaminisha kumtazama Mungu, yote yanawezekana. Unamwambia kwa nguvu ya Mungu bahari ilisikia akajitenga. Kwa nguvu ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua, katika Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15. Mstari wa 15 anasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama wakati jua lilisimama. Kama kwa sauti ya Mungu mwamba Meriba kwenye Kutoka sura ya 17 ukatoa maji ukaitwa majina matatu. Pale pale jina likabadilika. Pakaitwa badala Rephidim, pakaitwa Masa au Meriba. Kama kwa sauti ya Mungu Lazaro ametoka kaburini, inawezekana sauti ya Yesu kwenye Yohana 11:41. Yesu akamwita Lazaro. Hakumwita afufuke, alimwita arudi, alimuona anaenda. Ameshaamka tayari anaenda. Lazaro njoo huku. Kwa hiyo unawafundisha pia watoto kumwangalia Mungu. Kwa tunaye Mungu anayeweza. Kwanza mtu akitengeneza imani kwa Mungu anaona kila kitu kinawezekana. Hakuna anayemzibia, hakuna nani, anamuona Mungu. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzikae kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Tatizo sio unafanya nini, unaona nini. Jicho lako linaona watu wanakukwamisha au unamuona Mungu? Jicho lako linaona ushindi. Tunahitaji imani ya kuona, ya kuvuka tatizo. Macho ya Martha na Maria alishia kwenye kaburi ya Lazaro. Macho ya Yesu yalivuka kaburi. Unahitaji kuvuka tatizo. Jicho lako linaona nini? Unasikia nini ndani? Nabii Elia alisikia mvua mbili. Ya kwanza ilinyesha rohoni, ya pili ndio iliyoshuka katika macho ya damu na nyama. Tunahitaji hiyo maisha ya namna hiyo. Jicho lako linaona nini? Kinywa chako kinasema nini? Unaumba nini? Ukisema mie basi ndo nimeisha. Kuna watu wananikwamisha, ndio unajizika mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kwenda kwenye kioo akasema angalia nilivyo mbaya, hayupo.
Kwenye kioo unajiona handsome babu ujue. Kama kwenye kioo unajiona uko bomba, maisha yote yako hivi hivi. Huwezi kwenda kwenye kioo ukasema angalia nilivyobaya jamani. Watu wanashinda kwenye kioo muda mrefu ujue. Mimi natamani kusikia kinywani unasema nini, macho yako yanaona nini, akili yako inafikiri nini.
Jinenee mema.
Na hapa ni akili. Nitakupa akili katika mambo yote. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Mungu anawapa akili. Watu wanaokata tamaa hao wamefundishwa hivyo. Tangu utoto unyonge, kushindwa.